Hello, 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 hello. Leo nimekuja na kitu kipya,
TZ.
kwa ajili ya wataalamu wa maabara.
Eyo ni kwa mziki, kwa biti thabiti na maiki, wache niongelee mkoko wangu mimi kwa dhati, na sijuti, sijisfi, siusifi, una impact na upenda na utumia kwenye zangu nyingi project.
Okay, kwa hiyo ni fursa sana kubwa sana kwenu. Nimekuja na mfumo wa maabara wa kucompile data wa kurahisisha kazi katika kitengo chako, katika ofisi yako, ikiwa wewe ni DLT au ni RLT, hata kama ni national level, they call National Laboratory Technologist.
Naipenda sana jinsi ambavyo mimi protect 260 speed yake zaidi ya baruti, Suzuki, Maruti, Fiat, Wiloti zote hazikuti, nduke lake kama Bugatti, ikamatia ikamatwe hata na matrafiki, maana muonekano wa nje kama gari ya Escort, nyeusi TTT, mziki usiki ukiache mlango wazi kiki lake kubwa kikiki na mwendo urembo na ulimbo kwa warembo na mtani ndo maarufu kama Fesi Blood ya Rambo, kwa skendo magendo na kubwa yake nembo ni maduara duara, mane lazima tutageuza shingo.
Nyinyi mnaojiita wa teknolojia wa maabara, okay. Na sio tu lazima uwe lab in charge, lakini unaweza kuwa labda you are doing your work at the bench, okay? You are a head of a department, a head of parasitology, a head of clinical chemistry, a head of hematology.
Kitaka kuwa na gari ya pasa na kusekana, sio rahisi kama bato ikiwa na keki tunapata, na hata kama hauna wempe Mungu kila jambo kama alam ndo inakuwa mshige mochuruoni mambo.
Huu mfumo upo kwa ajili yako, okay? Kwa hiyo tumia fursa, wahi bado mapema. Msimu wa sikukuu saizi tunakimbilia Christmas, kuna ofa. Kwa hiyo kuna asilimia zaidi ya 30 au 40, na ukiwahi zaidi utapunguziwa bei. Bei zetu ni rahisi. Kwa hiyo kitu nilichokuja nacho leo na ni mfumo ambao utakaoweza kukurahisishia kufanya compilation ya data. Unajua kila baada ya mwisho wa mwezi tunakusanya data, unajua, na huwa tunakuwa na shughuli nyingi sana na kufanya kazi, work is very hard, okay, but tunakuwa nayo na tunafanya kwa wakati. Kwa hiyo ukitumia mfumo huu basi utakurahisishia, una feed tu data zako pale, then una print report, hauna haja ya kuandika. Sawa, karne ya kuandika andika kwa mkono size iko inapotea potea, yani kama vile, okay. Kwa hiyo kwa kifupi mimi naitwa Embrooos Aaron Nyoni. Ni mtaalamu wa maabara, lakini pia ni mtaalamu wa kutengeneza database ambazo unaweza kutumia kucompile data ukiwa offline. Okay? Kwa Kiingereza tunasema offline database expert. Okay. Before I talk too much, then nitawaonyesha mfumo wenyewe ulivyo. Mfumo wenyewe uko pale. Okay? Huo mfumo. Kwa hiyo tutaenda kwa pamoja na tutauangalia mfumo ulivyo kwa haraka haraka. Okay, see you there. Okay, tunaendelea kwa huu ndo mfumo wetu. Okay, kwa haraka haraka nitawaelezea kwa haraka haraka shortly. Okay, kwa sababu najua tunaelewana. Hapa ndio mwanzo kabisa wa mfumo wetu, tutaanza mwanzo kabisa. Okay, this is the icon of my database. Okay. Kwa hapa ni laboratory information system. If this message comes or any other kind of this, just cut. Okay. Kwa hapa utaingia data entry na utasearch kituo chako ambacho unavisupervise. Okay. Kwa mfano mimi nitaassume kwamba mimi ni DLT sasa ninakusanya data za vituo vidogo, lakini hata kama wewe ni RLT unakusanya data za mkoa mzima. Kwa mfano una wilaya kadhaa, kwa mfano Dodoma hapa sisi tuna wilaya Kongwa, Chemba, Mpwapwa. Okay, kwa hiyo unakusanya data. Kwa hiyo ni high facility and low level facility wanakukusanyia, lakini pia unaweza ukahusika na data za katika laboratory yako. Kwa mfano wewe ni lab in charge au wewe ni hematology head of hematology au parasitology, wewe unadili na vipimo vyako tu basi, kwa sababu hii fomu ipo ina vipimo vyote. Kwa hiyo utaenda kwenye vipimo vyako basi unajaza data zako kulingana na fomu yako. Fomu yenyewe iko hivi hapa, utaingia open data of selected facility. Ukitaka kuona facility zote, fomu za facility zote, unaingia hapa all facilities information. Hapa itafungua fomu zote kama unavyoona hapa. Nikienda hapa itaenda, ona hii ni mbili, ikienda tena ya pili inafuata ya tatu, hivyo hivyo. Kwa kama una vituo hata 10 unaweza ukavijaza. Na hii fomu ya chini ni ya vipimo kwa kila kituo. Kwa hiyo fomu moja kama hii ninayohama, hii fomu moja hapa ni ya kituo kimoja kwa kituo nani, kwa mfano kama hapa ni Kitati dispensary, okay? Utaweka reporting facility itakuwa huku, hapa inakuwa ni high level facility ambao sasa ambao uko wewe sasa ambao unafanya compilation. Kwa hiyo tutarudi mwanzo kabisa. Hii ndio tuassume kwamba mimi niko Mpwapwa na ninafanya compilation ya vituo vya Mpwapwa ambavyo viko chini yangu. Okay? Kwa hiyo nitaenda labda Kibakwe amenipatia data, sawa? Patia data, nita open hapa.
Then yatakuja Kibakwe. Umeona reporting facility Kibakwe. Sasa hapa nilikuwa nimeshazijaza kwa sababu ya kufanya testing, okay? Lakini hapa unaweza ukaedit. Kwa mfano hapa tuseme facility in charge ni nani? Eva Ilege. Tumweke Eva Ilege. Huku kwa mfano ni nani huko lab in charge labda Clash SC, Clash C ya nani Clara, okay. Sawa, Clara hivi au unaweza ukaweka na huyu Clara. Okay, kwa hiyo ukitaka kuingiza data sasa za kituo unakuja hapa. Hapa tena utaingiza Kibakwe SC. Hapa tuna total test, stock balance, negative au normal, high percent. Na huu mfumo huu ni trending. Okay, ni mfumo ambao mwishoni utakuletea ripoti ambayo iko trending size kwa wale wazee wa TAMISEMI. Wale ambao sio wa TAMISEMI basi tutakuundia mfumo kulingana na matakwa yako. Kwa hiyo hapa kwa mfano tuna assume Kibakwe huyu ameletea total test katika HB alipima 233, labda katika stock balance alizobaki nayo ni 50 na negative labda ni 60 au unaweza kusema 66. Okay, positive au high HB zilizokuwa high ni 23. Umeona? Kwa tuna save. Utaenda hivi vyote ni vipimo. Hapa ni hematology, parasitology, serology, microbiology. Kwa mfano wewe ni head of parasitology, sorry. Kwa utaweka hapa vipimo vyako ulivyopima labda kwa mwezi huu, sawa? Mwezi wa 11 tuseme. Na huu ni msimu wa sikukuu, tunatoa ofa. Ukiwahi basi ofa yako ipo inakuhusu. Asilimia nyingi tu za kutosha. Hii mifumo ina bei sana, lakini kwa sababu ni mfumo wa sikukuu na ukiwahi kutoa oda basi tunakupa kwa bei rahisi. Okay, kwa hiyo ukihitaji usisite, piga namba ya simu 0688 70 78 64 au 0692 778 778 kama zinavyoonyesha hapo chini. Lakini pia kama wewe unaweza kutumia email basi utanitumia kwa kutumia embrose@gmail.com kama inavyoonyesha hapo chini. Hizo sifuri sifuri ni za herufi, sio za namba. Kumbuka, sio namba. Hiyo sifuri unaiona Embrose hapo kuna triple O. Hizo ni O za herufi, za ni herufi O, not in number 0. Okay? Kwa hiyo utaenda kama wewe ni head of parasitology utajaza tu hizi zinazokuhusu hapa, na ukitaka hivi vyote ni vitoe ubakiwe na parasitology yako. It's very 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 easy. It is editable, don't worry. Kwa wakati unavyohitaji. Sasa unaweza ukazifeed information za kila kituo au kama ni wilaya zote unaweza compile data zake, baadaye wakileta ripoti ndio unaingiza. Kwa huku chini kuna reporter at high level. Kwa utamjaza hapa, anaitwa Nisa, huyu alikuwa Golden, Noel Golden, jina lake madini madini. Hapa tutamweka A Nyoni, ndio DLT wa sasa hivi. Okay. Huyu ni DLT. Okay, kwa hiyo huku una save. Okay. Hii ni Kibakwe. Sasa kwa mfano wewe umeshajaza, utachukua aka hapo, umekaona aka? Hii ndio ina scroll kwenda kuangalia nani zote, department zote, utaenda mpaka mwisho clinical chemistry. Hapa chini kuna date of report received hapa juu, sorry. Kwa hiyo utajaza hapa, sawa? Utajaza hapo labda ni tarehe 1 au tarehe 4, tunaanza na mwezi 12, mwezi tarehe 4 mwaka 2021. Okay? Tuna save. Sawa? Huyu ni wa kwanza, lakini pia kitu cha kuangalia lazima uangazie date of report. Unategemea hii report unayoijaza ni ya mwezi gani? Kwa hiyo tutaanza mwezi hapa, utaedit kama ni mwezi wa 10 au mwezi wa 11. Sawa, tarehe haina shida, mwezi wote tu, kwa sababu tuna ripoti zetu zitatoka kwa mwezi. Okay? Kwa hiyo hii form namna ya kujaza ndio hivyo, haraka kwa haraka haraka. Ukitaka kwenda one record to another unakuja hapa. So one record to another. Hii ni the first record, huku ni the last. You know, it's not that difficult. If we want to register a new facility ambayo ilikuwa bado hujaingiza, una click add new facility, unaingiza hapa. Nimeweka default Mpwapwa DH kwa sababu bado nilikuwa Mpwapwa sijahama, ila Tanzania ni ile ile. District hapa utajaza Mpwapwa, hapa utaweka mkoa ni Dodoma, mwaka ni 2000 bado na 21.
Tunakimbilia Christmas, wai mapema. Kituo chetu tunaweza tukakiita kituo gani? Tuseme Mbagala. Mbagala. Okay. Hiyo Mbagala iko Dar, haina shida. Dar es Salaam ndio kituo chetu kilipo. Direction yetu haya, mkuu wa facility in charge wake nani? Alfred Ngusugi. Okay, no problem. Lab in charge wake labda ni Taji. Sawa. Phone number yake 06788 50 60 hivyo. Okay. Kwa sasa huyu pia utamjazia labda FBP amepiga 20, amepima 20 kwa tarehe. Okay, tutamuingiza na huku Mbagala. Sasa hapa Mbagala hayupo. Okay. Let's say Galigali ambaye wako hapo. Lakini hata Mbagala tunaiweka tu kama haina shida. Galigali. Hapa ni Galigali. Okay. Galigali ni dispensary DSP. Okay. Hiyo hivyo tarehe hapa tutaweka tarehe labda mwezi wa 11. Hapa FBP 20, stock balance ya reagent za FBP general, unajua hata misemo wanatuwekeaga general general, kwa tuseme labda 80 unit. Okay. Alafu FBP huwa ni normal, labda FBP normal zilikuwa labda 60. Okay, let's say 60. Alafu high zilikuwa labda 10. Sawa. Okay, ukishamaliza hapo utajaza na wewe ambaye ulikuwa unajaza hiyo ripoti, labda ni saa DLT abadilike, atabaki ni wewe saa Ambrose Nyoni, ni DLT, kwa hiyo RLT one day, yes. Kwa uta close. Ukisha feed data sasa utaenda utafeed data zote, okay, za vituo vyote kama na za mwezi huo, fika mwisho haitakuruhusu. Kwa hiyo okay. Kwa hiyo hapo tumemaliza kujaza Kibakwe. Kama kuna mtaalamu lab in charge wa kituo kingine atakupa data zake, kwa mfano Chipogolo utaingia. Kwa mfano labda vituo viko vingi na unataka labda kusearch, hapo utaandika tu labda Chipogolo kama nilivyokuambia, au Mtera hiyo. Okay, unabinya enter, then utamuona lab in charge crash. Kwa hiyo uta open then utaanza kufeed data zake, sawa. Kulingana hapa lazima ubadilishe na uwe makini kubadilisha, sawa. Kwa fomu ambayo labda ni mpya, ngoja niwaonyeshe inavyoonekana. Umeona hapa chini, nataka nionyeshe inaonekana hivi. Kule ni ilionekana mbili mbili kwa sababu kuna layer nyingine haipo kwa chini, kwa sababu nilikuwa nimesha feed data kwa ajili ya okay. Kwa hiyo hapa utafeed hapo, kama ni yeyote utamuingizia data labda ni ngapi hapo. Ukishaingiza lazima itafanya hivyo. Hapo utaingiza labda ni Mtera kama kawaida, utajaza mpaka mwisho. Ukishamaliza sasa, tunaenda sasa kutafuta ripoti zetu. Okay? Ripoti zetu hapa uta close, then utaenda kwenye ripoti. Hapa ni lower facility. Kwa mfano unataka labda ripoti ya 2021, unabinya okay, ripoti month, mwezi labda wa 11, labda wewe wilaya yako tuseme ni Pwaga. Sawa? Okay, hii ndio ripoti yako ya Pwaga. Sawa? Ya mwezi wa 11. Sawa. Sasa ukitaka ukishampelekea yeye sasa, naye anazichukua anaziingiza kwenye hii form. Sorry, anaziingiza kwenye hii form hapa kwa Pwaga Center, labda mwezi wa 11 hapa times. Unaona hapa ilikuwa 3 eh? Hapa unaiona mwezi wa 11 ilikuwa 3 HB, sawa. Kwa hiyo anaingiza labda anachukua na fomu ya Kibakwe, fomu ya Kibakwe, sorry, Kibakwe hapa ni Kibakwe, sawa. Let's see Kibakwe mwezi wa 11 alikuwa na vipimo hivi, sawa. Kwa hiyo tunataka kuangalia compilation sasa ya majibu yote. Utaingia hapa high level compiled data sasa, okay. Unaingia hapa unaweka year 2021, okay, then mwezi wa 11, okay. Facility name, kwa sababu wewe hapo tuliweka mkoa kwa labda ndio iko facility name yake, okay, inakuwa hivi, umeona kwa vimeongezeka HB ametokea. Na hii ripoti ndio ile trending. Kwa hiyo huu ndio mfumo mwingine ambao nimeuandaa, unaweza kuandaa mfumo hivi. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana.